BMG pamoja daima.
Nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, Bwana
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema na baraka zake kutujalia jubilei ya miaka 25 ya seminari yetu ambayo tunaiadhimisha huku tukiwa tunafurahia matunda makubwa ya seminari yetu ndani ya kanisa, serikali na jamii kwa ujumla. Tukirejea kwa mzaburi, nitakushukuru kwa moyo wangu wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, tutatumia nafasi hii adhimu kutoa shukrani zetu za pekee kwa watu wote waliojitoa kwa moyo, hali na mali katika kufanikisha yote yaliyo mema katika kitalu hiki cha mwito kwa kipindi cha miaka 25 ya uwepo wake. Malezi ya kiroho na kimwili seminarini ni muhimu sana kwa sababu tunaandaa viongozi wa kanisa na taifa letu. Mpaka sasa seminari yetu ina upungufu wa walezi mapadre kulingana na idadi ya waseminari waliopo. Kwa kuwa hili liko mezani kwa Baba Askofu, tuna imani itapata ufumbuzi kulingana na uwepo wa mapadre kwa wakati wake. Changamoto nyingine ni uwepo wa ni upungufu wa miundombinu ya seminari. Tuna upungufu wa miundombinu kama kanisa la seminari ambalo ujenzi wake haujakamilika, na leo tutafanya changizo kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huo ambao jengo tayari limeezekwa. Tuna upungufu wa maabara moja, bweni pamoja na uzio wa seminari. Tuna matumaini kwamba hatua kwa hatua tutakamilisha miundombinu hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapoangalia nyuma kwa shukrani, tunaangalia mbele kwa matumaini. Hivyo basi tunaangalia mbele tukilenga kutekeleza haya yafuatayo: kukamilisha ujenzi wa kanisa. Huu ni mradi tulioanza miaka miwili iliyopita. Matarajio yetu ilikuwa tukamilishe mwaka huu, lakini haikuwezekana. Ndio maana katika maadhimisho haya ya jubilei tunaomba ukarimu wenu wa hali na mali ili tuweze kupiga hatua katika kutekeleza hili na hatimaye mwakani tuweze kusalia kanisani badala ya ukumbini kama ilivyo sasa. Thamani ya mradi wote inakadiriwa kufikia shilingi milioni 300. Hadi hatua tuliyopo imetugharimu shilingi milioni 191,500,000 ambazo ni majitoleo ya watu mbalimbali wenye moyo wa ukarimu, na hivyo tunahitaji takriban milioni 108,500,000 kukamilisha ujenzi wa kanisa. Tunaomba sana majitoleo yenu kwa siku ya leo na mbeleni tuweze kukamilisha na vijana wetu waweze kupata nyumba ya kuabudia. Tarajio lingine ni kuongeza idadi ya wanafunzi. Tayari seminari yetu imeruhusiwa kudahili mikondo miwili, hivyo basi tunatumaini kupitia ofisi ya wakurugenzi wa mwito wa majimbo ya MSMGB idadi ya wanafunzi katika seminari yetu itaongezeka. Vilevile tunatarajia kupandisha hadhi ya seminari yetu kwenda A level. Kati ya malengo ya seminari yetu hasa katika maendelezo ya huduma ya elimu, tuna mpango wa kuanzisha A level kwa ajili ya kuwapa mwendelezo mzuri wa seminaristi wetu wanaosoma masomo yao hapa kidato cha 4. Tunategemea tutakamilisha maabara ya kisasa ambayo itakidhi mahitaji ya wanafunzi wote kuanzia A level na hasa A level kwa ajili ya vipindi vya majaribio, ndipo tutakapoanza ujenzi wa mabweni na madarasa ya A level. Mheshimiwa mgeni rasmi, tarajio letu jingine ni kuondoa utegemezi kwa kufungua miradi ya uendeshaji. Mpaka sasa seminari yetu haina miradi ya kujitegemea na wa kuzalisha zaidi kutegemea mchango ya karo na ufadhili wa watu mbalimbali wanaojitolea kuendeleza seminari yetu. Kwa sababu ya mahitaji ya kila siku kuongezeka kutokana na mabadiliko ya maisha ya kila siku, seminari ina mpango wa kuanzisha miradi ifuatayo. Kilimo. Kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu. Seminari ina mpango wa kuanzisha kilimo cha kisasa kwa ajili ya kuzalisha chakula cha seminari. Mpaka sasa, ingawa tunalima kilimo kidogo hapa seminarini cha mahindi na alizeti, bado hatutoshelezi mahitaji ya chakula kwa wanafunzi.
Sasa tupo kwenye hatua za kutafuta eneo zuri ambalo litafaa kwa ajili ya uzalishaji wa chakula. Ufugaji wa kisasa. Mpaka sasa seminari inaendelea na ufugaji mdogo mdogo wa wanyama kama vile ng'ombe, nguruwe, mbuzi, kuku, bata mzinga na sungura. Tunaendelea kupanua ufugaji huu na tuna mpango wa kuboresha zaidi ili uwe wa kisasa ili tuweze kupata mazao ya kutosha. Tuna mpango wa kufuga kuku wa kisasa wa mayai. Tulichimba bwawa kwa ajili ya ufugaji wa samaki, lakini hatukufanikiwa kwa sababu ya ukame wa maji, na hivyo tuna mpango wa kuchimba upya bwawa na kuliwekea mfumo mzuri wa maji.
Sisi ambao tuko kwenye mifumo hii tunaona tofauti sana, na ndio maana ningeomba wazazi, pamoja na kuleta watoto kwenye shule hizi, lakini lazima tujitoe sana. Mimi baba askofu pale nafanya kazi nyingine ya kuajiri, hata kwenye vyombo tu. Watu hawaendi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama bila kupita maofisini kwetu. Wakati mwingine unashangaa mtoto hajui jina la babu yake aliyemzaa baba yake, na ni mtoto kamaliza kidato cha 4. Unamuuliza baba yako nani, anataja majina mawili, anasema kwa utaratibu wetu lazima awe matatu, hajui jina la tatu la baba yake. Unasema haya, babu aliyemzaa baba yako anaitwa nani? Hajui. Sasa huwezi kumchukua mtu kama huyo akalinde nchi ambaye hata hajui baba yake alitoka wapi. Kwa hiyo malezi ni kazi kubwa, na malezi hayaji kama muujiza. Ni wajibu wa msingi kwanza wa wazazi, alafu kwa taasisi zingine. Imetokea sasa wazazi wakati mwingine wanatelekeza watoto kwenye hizi taasisi za kielimu na wenyewe wanakimbia wajibu wao. Kwa kama wazazi, mimi washauri tuwajibike, mimi nikiwa kama mzazi vile vile, ili tuweze kuungana mkono. Hapa seminari inalea watoto wetu, inawatengeneza, na kuna kila dalili, na leo tumeshuhudia kwamba watu wanaotoka hapa wanaenda kuwa raia wema na raia wenye mchango mkubwa kwa nchi yetu. Mimi niombe tusaidiane, na wakati mwingine baba askofu, hata mavurugu tunayoona mitaani ni matokeo ya malezi tu. Mimi waga natafuta majibu rahisi. Hata kwenye mifumo yetu unapokuta ofisini mtu anaomba rushwa, wala si muujiza, haiwezekani awe amekurupuka tu. Kuna kama zoea kamejengeka na kamemuondolea uoga. Kwa lazima tupambane, na mwisho wa siku mkuu wa mkoa hatashuka kutoka mbinguni, atatoka katikati yetu. Baba askofu hatashuka kutoka mbinguni, atatoka katikati yetu. Kwa wakati mwingine tunakaa kama nchi, watu wanaanza kulaumu, lakini hawajiulizi wajibu wao ulikuwa ni upi mpaka kufikia hapo tulikofika. Kwa hiyo mimi ningeomba sana kama wananchi, leo tuko hapa Sengerema Sekondari, seminari, lakini mimi najua kuna maeneo mengi ya aina hii, na mimi nitoe rai hii kwa ujumla wake kwamba na leo niseme zaidi kwa wazazi, tuwajibike. Mifumo inatusaidia, lakini bado msingi imara unahitajika kutoka kwa wazazi na kwenye jamii yetu, na jamii vile vile tuone jinsi gani tunawajibika kwa pamoja. Sasa leo pamoja na mahafali, lakini tuna changizo la kuweza kumalizia kanisa letu. Mimi niombe wote kwa pamoja tujitoe mpaka pale utakapoona kweli ulichotoa kinauma, ndio ujue umetoa sadaka ya kweli na mchango wa kweli. Lakini ukitupa chenji chenji hivi, inawezekana na wewe ikawa kama umepoteza muda hivi. Lakini kama unaona leo huna, basi toa ahadi ya kweli, na sisi tutakuwa tayari kushirikiana. Lakini nishukuru sana Baba Askofu kufika hapa leo. Mimi imekuwa siku ya baraka sana, na natumaini kwamba seminari yetu itaendelea kuwa kitabu cha kuzalisha sio tu watu wa kusimamia imani, lakini Hata kusimamia na kuchangia nchi yetu. Nilikuwa namtizama Father Nchole pale, ni ndugu yangu wa karibu sana. Kule jimboni Mwanza tunamtumia, ofisini kwetu tunamtumia sana kwa mkuu wa mkoa pale. Sasa naye kumbe katoka hapa hapa. Sasa pale ofisini kwangu anasema kuna siku alitoka nikakuta wasaidizi wangu wanaongea kwenye korido. Sasa watu wote wangekuwa kama huyu baba. Sasa nikauliza mna maana gani? Sisi wengine sio wa maana. Akasema kwa ustaarabu wake tu. Nikasema ndio matunda. Lakini mimi nishukuru sana na nimefurahi sana kufika hapa, na mimi naahidi kwamba wakati wowote, na kuna majimbo machache nchi hii baba askofu ambayo yana bahati kama Mwanza, mikoa michache. Mimi nafikiri wewe kaka Kagera pata bahati kulikuwa na majimbo matatu pale kwenye mkoa mmoja. Na nimetokea kukaa Mwanza ambako nako tunaguswa kwenye jiografia yetu na majimbo matatu tena. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana za huduma za kikanisa ambazo zinatolewa hapa. Na sisi tuendelee kuwashukuru Jimbo Kuu la Geita, tuna hospitali ya wilaya, tuna chuo cha afya, bado tuna huduma zingine nyingi, tuna shule ambazo kanisa linafanya. Sisi tunaahidi kama serikali tutaendelea kuwaunga mkono, na pale ambapo kuna changamoto tutakuwa tayari tushirikishwe, tuone tunazikabili vipi hizo changamoto. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na wapongeza sana kwa miaka 25, na naomba sasa tuendelee na ratiba na tutimize yale ambayo tunawajibika kuyafanya. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, imani nimeilinda, nimeilinda. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, imani nimeilinda, nimeilinda.
Ukiangalia shule za binti zetu hakuna sifa yoyote isipokuwa tumeng'ang'ana na tunadanganya. Waliopigwa mimba shuleni ni kadhaa, ndio takwimu pekee tumebakiza. Kwa nini tusije tukaanza kutangaza tuliofanikiwa kuwatunza hata wasiguswe ni kadhaa? Na hili linawezekana kwa sababu hata wanaotoka hapa wanakwenda kufanya kazi huko ulimwenguni. Ni kwa nini hao tunaoandaa kwa ulimwengu wasiandaliwe wakafanya kazi bora kwa ajili ya ulimwengu? Kumbe ni wito. Na ndio maana ninasema si tu kwa kukiita kituo seminari utapata wale ambao ni tunda la seminari zetu. Tutaita sana, hata chekechea wewe unaweza ukaita seminari. Hawaoti wenyewe, ni lazima tuwafuatilie. Na kumbe seminari inasimama vile vile kama chachu kwa wale ambao tuko katika sekta hii ya elimu, kuonja na kuona umuhimu wa kuoanisha, ndugu zangu, malezi na elimu. Tumekuwa tunatenganisha, na sasa hivi tunaanza kupata na vyombo vingine tena vya nje vinatetea hata yale ambayo yanarudisha nyuma elimu. Mabinti wapewe mimba maadamu wana uwezo wa kurudi shuleni, Wakazae warudi, hawatasoma. Na wakati huo hao hao wanatuambia tunakwenda kwenye 50 kwa 50, sera ya kumwinua mwanamke. Ni ulimwengu wa elimu. Leo tukidanganyika tukakubali sera za kijinga kama hizo za kusema tuweke sera za kuruhusu wanaopewa mimba wawe na mlango wazi wa kuzaa na kurudi shuleni, tunaendelea kuangamiza kina mama. Hawa ni matunda ya kina mama wenye malezi bora, waliowazaa kwa wakati. Hao tunaotaka kutengeneza wanazaa wanarudi, wanazaa la tatu anarudi, la tano anazaa anarudi, anakwenda la sita anaruka kidogo, la saba anazaa anarudi, mtihani umepita anazaa anarudi, mpaka mitatu ndio anazaa, ndipo afanye mtihani. Hawatazaa hata hawa wala hawa ambao tutakuwa nao huko nje. Tunaangamiza ulimwengu, taifa na hata kanisa, kwa sababu kanisa hili haliwapati hawa kutoka mbinguni, wanazaliwa kati yetu.
Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, imani nimeilinda, nimeilinda. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza,